Muulizaji anasema, je, talaqa iliotolewa na mtu ambaye hakuwa katika fahamu zake, kwa mfano alikuwa amelewa, je, hapo talaqa itakuwa imesihi? Kwa mujibu wa mufti wetu mkuu wa Oman Sheikhna Al-Khalili hafidhahullah wa raah, ikiwa mlevi ametoa talaqa kwa mkewe, basi kauli ya wengi katika maulama kwamba talaqa yake inapita kama ilivyo kwa mtu mwenye akili zake timamu, kwa sababu yeye amejiondoa akili kwa khiari yake, na kwa hiyo anabebeshwa jukumu la kufanya hivyo. Hii ndio kauli ya wengi kati ya maulama, lakini anasema baadhi ya maulama wanatofautisha baina mlevi aliyekuwa amepoteza fahamu zake kabisa na mlevi ambaye bado angali anazo fahamu zake. Yule ambaye kapoteza fahamu zake kabisa, hajui nini anachofanya, na anapokuwa ameshatokwa na ulevi akarudiwa na akili yake, hakumbuki kama kamwacha mkewe, hata akiambiwa na kanusha, basi huyo ndio ambaye talaqa yake wanasema haipiti. Ama yule ambaye atabakiwa na fahamu, anajua nini anachokifanya, na akitokwa na ulevi akarudiwa na akili yake anakumbuka wala hakanushi, huyo talaqa yake inapita. Na hii ndiyo ambayo inategemewa katika fatwa na mufti wetu mkuu wa Oman Sheikhina Al-Allama Al-Khalili hafidhahu Allah wa raah, na vile vile ndiyo kauli aliyoipa uzito Al-Allama Al-Qannubi hafidhahu Allah wa raah. Wallahu a'lam.